Kwa taarifa za Elie Mpanzu, kwa maana viongozi wa Simba walimpatia muda kama leo au kesho au ameshawasili kwenye kuungana na klabu ambayo ipo pale Ismailia mara baada ya kushuhudia nyota wengine Kibu Dennis pamoja na Mohamed Bajaber ambaye wa Kenya walikuwa wanatamani kumshuhudia kwenye chani, tayari wameshasafiri kwenda kuungana na timu ambayo iko Ismailia. Kwa hiyo tetesi mbalimbali za usajili zimekuwa zikifanyika, lakini mimi huwa napenda sana kuona timu zikisajili, lakini ambacho tutakuja kukishuhudia mwanzoni mwa msimu ama msimu ukianza ni nani ambaye alikuwa bora kwenye kuzichanga karata zake kwenye dirisha la usajili.
Bravius, kuna ya kocha hapa Dodoma Jiji,
Tena nitaka niguse kwa Dodoma Jiji hapo.
Ortega Denran ana umri wa miaka 39. Atakuwa kocha mkuu wa kikosi cha Dodoma Jiji mwaka 2025-2026 baada ya Messi Medo kuondoka klabuni hapo kwa makubaliano pande zote mbili. Ortega tayari ameanza safari ya kuja Tanzania. Huyu ni raia wa Nigeria huyu.
Kwa Dodoma Jiji hapo kuna intro ambao wameitengeneza kwenye akaunti yao ya Insta na wamejaribu kutazama, wametengeneza creativity nzuri sana kuhusiana na usajili. Ni kama wanaitana na baada ya hapo wakawa wamefungua kitabu cha usajili. Unajua Dodoma Jiji wamechana wachezaji wengi. Nafikiri wamebaki wa takriban wachezaji 9.
Yes, wameondoka 23.
Wachezaji 23, yes. Na kwenye kile kitabu kilichofunuliwa imeonekana jezi namba 17 ya timu ya taifa ya Zambia. Jezi namba 17 ya timu ya taifa ya Zambia. Sasa hapo unajiuliza nani anavaaga jezi namba 17 ya timu ya taifa ya Zambia? Atakuwa ni Clatous Chota Chama. Kwa hiyo lolote linaweza likatokea. Cha msingi walivyosema kwamba Simba na Yanga hao wamemaliza, kilichobaki tu ni wao kufunua hicho kitabu. Kwa hiyo miongoni mwa timu ambayo tunaisubiri ndani ya wiki hii itakuwa inatambulisha vyuma kila ukicha. Kama Kanda tayari ashakuambia Dodoma Jiji tayari ametambulisha kocha, kilichobaki ni kwenda kwenye issue ya wachezaji, kwa sababu wachezaji takriban 23 nafikiri kama ile alivyosema wote wanahitajika. Je, hao wote wanaohitajika ni wachezaji wa ndani au wa nje? Lakini jezi namba 17 ya timu ya taifa ya Zambia ndani ya kitabu cha Dodoma Jiji imeleta tunaweza kusema kwamba hivi nasemaga sitofahamu. Imeleta taharuki kidogo hivi kama je, ni mwamba kweli anaenda kula hivi ni walima zabibu? Yes, Dodoma Jiji ama mwamba anaenda pale Azam kula ice cream, ndio hivyo.
Zabibu pale Dodoma. Yes, pia hata kulikuwa na taarifa kwamba Black Stars na wenyewe walikuwa wanahusishwa. Kwa hiyo uzuri dirisha la usajili bado lipo wazi, bado takribani zaidi ya siku 30, kwa maana hadi Septemba 7 bado kuna siku nyingi. Nafikiri takribani siku 38 pekee zimeshaondoka tangu dirisha la usajili lifunguliwe.
Tetesi mbalimbali na nyakunyaku kwa zile ambazo tayari zimekamilika, tunakuja kukujuza hapa kwa kina zaidi, lakini pia na zile ambazo bado zijakamilika pia tutakufahamisha kwa kina zaidi, ambapo mambo kadha wa kadha yalitokea weekend, lakini pia mengine yanaendelea kujiri mpaka hivi sasa, ikiwa leo mimi naanzia kwa wana wazee wa mapigo na mwendo Mashujaa FC, ambapo baada ya kuachana na nyota wao takribani 7, hatimaye sasa wameanza kushusha vyuma, na leo wameanza na Mudathir Abdullah Saidi ambaye alikuwa anacheza katika kikosi cha Mbeya City. Kumbukwe ule mchezo dhidi ya Simba alifunga goli, kwa hiyo wao wamepita naye Mashujaa, anakwenda kuwatumikia katika eneo la ushambuliaji.
Haya bana.
Ni mzuri lakini
Kwa rekodi yake na klabu ambayo ameenda, ni kwanza ni klabu ambayo ina pressure kama vilabu vingine ambao tunatazamia katika mashindano makubwa. Mudathir anaenda kuongeza kitu ambacho ni kipya kwenye klabu. Kwanza namna ya uchezaji wake ni flexible, unaweza kuzungumzia hivyo kwa sababu ni mchezaji ambaye ana mbio, ana ule udambu udambu ambao tunasema sasa hivi mtaani, uwe na ana kanzu nyingi kwa ukija vibaya vibaya.
Maana ni wale ambao wana nguvu pia, ana nguvu za kubato.
Yeah, kwa hiyo miongoni mwa taarifa ambazo zipo hivyo, lakini tetesi bana, mimi unajua mimi ni mzalendo. Mimi siwezi nikaruka nyumbani naenda mbali kwa ajili ya kumpa msikilizaji tetesi ambazo
Tungefika.
mimi naanzia hapa Tabora.
Maana ni muhimu sana.
Tabora bana, Kuna mpaka sasa hivi kuna taarifa zipo nyingi ikiwemo beki Mdathir na Nasro Ali amejiunga na Tabora akitokea Zimamoto ya Zanzibar kwa miaka miwili. Amejiunga na klabu ya Tabora United. Na nikiendelea hapo hapo, taarifa zipo nyingi za Tabora, lakini kabla ambapo nitakupa pasi Bravis na uipokee. Unaweza taja baadaye, nitarejea tena kwa ajili ya taarifa. Mimi nipo hapa hapa nyumbani.
Bana, kama upo nyumbani nataka nikusaidie kidogo kwa hapa nyumbani, maana wao walianza jana hiyo.
Yeah, nipe.
Nitakudokezea kidogo afu utakuja kumalizia. Winga wa kushoto wao anasema hivyo. Jana alitambulishwa katika kikosi cha Tabora United. Leo ameshusha chuma beki wa kulia. Wote hawa wamecheza michuano ya CAF. Lakini wakati unamalizia hapo tutakuja kuzungumza hapa.
Hapo hapo Tabora. Tabora United imekamilisha usajili wa goalkeeper Jafet Opubo wenye umri wa miaka 30 kutoka Lobi Star ya Nigeria. Kwa hiyo yeah, uzoefu kwenye ligi tunahitaji uzoefu.
Miaka 30. Bana, kama nilivyodokeza bana, jana hiyo walianza na chuma.
Leo tunagusia Tabora.
Tabora sio kawaida bana.
Nipe.
Vijana wa miaka 25 aliyowazungumzia mkuu wa mkoa Paul Chacha alikuwa anamaanisha. Unajua unaweza ukawa unazungumza lakini watu wakachukulia kawaida, akachukulia kwamba si huwa inazungumzwa tu inapita. Sasa wakasema bwana, sisi tunaanza kushusha vyuma na hatucheki na sio wote.
Ndio. Wowote.
Haya, kwa hiyo imekaa namna hiyo wakati naweka mambo sawa Kantala.
Na mimi hapo hapo brother. Na ukiwa unaweka mambo sawa, mimi huko ni mambo nimeshaweka sawa. Tabora United imekamilisha usajili wa mshambuliaji Mohamed Abdul Rahamani wenye umri wa miaka 26, raia wa Ghana akitokea AS OTR ya Togo. Amemaliza msimu 2024-2025 akiwa na mabao 9 katika ligi kuu ya Togo, nyuma ya kinara Bilali Akoro aliyemaliza na mabao 12. Twende Bravius.
Miaka 26.
Bana pia si mle mle.
Yeah.
Zimezidi.
Wewe achana nao,
Kwani alisema above or under?
Bana
wewe twende na usajili.
Tuendelee.
Hapo Tabora United imekamilisha usajili wa beki wa kati Chazi, kwa lugha za kimombo tunasema Charles Chazi Okafa mwenye umri wa miaka 26 akitokea Rangers International ya Nigeria. Kwa hiyo dili tayari, huyu ni beki. Kwa hiyo Tabora
si unajua Kevin King aliondoka, kwa hiyo lazima waanze kuleta nyota bana.
tunaenda nikiona kuna taarifa hapa zipo nyingi. Nikienda upande wa Azam. Azam FC ipo kwenye hatua za mwisho za kukamilisha usajili wa kiungo wa zamani wa Simba Sadio Kanouté mwenye umri wa miaka 28 kama mchezaji huru baada ya kuachana na JS Kabylie. Taarifa ipo hivyo.
Kwa Tabora bana, nyota ni wengi, umetaja kama wanne hivi. Lakini taarifa nilionayo ni nyota takribani 6 hivi
Wapo.
wametambulishwa katika kikosi cha Tabora United. Miongoni mwa mchezaji ambaye hujamtaja ni pamoja na John Lazarus kutoka timu ya Lobi Stars ya nchini Nigeria. Yeye amesajiliwa katika kikosi cha Tabora United. Lakini pia mchezaji mwingine ambaye amesajiliwa, nafikiri wengine umewataja, kwa hiyo tutaendelea kujuzana.
Sema
Lakini ukitazama Tabora United msimu uliopita walikuwa na maingizo mapya ya wachezaji wengi, na msimu huu vivyo hivyo first 11 tunaweza tukaishuhudia kikosi kikawa kipya. Kwa hiyo kuna maswali mengi kama hawatofanya pre-season ambayo itakuwa bora, ingawa nina taarifa kwamba kuna mashindano ambayo ya Tabora United naye atashiriki, akiwemo pia Fountain Gate pamoja na timu zingine. Kuna mashindano yanaweza yakafanyika hapo kwenye pre-season, yanaweza yakasaidia kwa namna moja ama nyingine benchi la ufundi kutengeneza combination ya wachezaji. Lakini Tabora United kama kila ambacho walikifanya msimu uliopita ni kama wamejiwekea deni. Watu wanataka wa prove tena Wapi wanapoelekea kutoka nafasi ya 5 basi wanapaswa kwenda nafasi ya 4 hadi nafasi ya kwanza. Je, itawezekana? Kwa ni kitu cha kukisubiri muda uweze kuzungumza pale ambapo msimu 2024, 2025, 2026 pale ambapo utaanza.
Blavio, kuna ujumbe hapo kwa mdau, ni huyo anaitwa, anasema mambo vipi hapo mjengoni, anaitwa Imani Ngonyani, amerudi salama kutoka Dar. Alikuwa kwenye ya, kwa hiyo anatusalimia hapa mjengoni na anaomba tetesi za usajili kwa upande wa Simba.
Alikuwa miongoni.
Alafu kuna idadi za wachezaji ambao tayari mpaka sasa hivi kwenye vilabu wamesha hivi kubwa ambao wamesajiliwa, ambao tayari sasa hivi kama idadi imeshatimia, si ndivyo?
Si bado wanaondoka
Kwa wachezaji 12.
Yeah.
Nafikiri Simba wameondoka takriban wachezaji 4.
Kwa mfano hapa Azizi, kabla hujaendelea hapo kuna baadhi ya wachezaji nitakutajia haraka haraka
Yes.
Tutazame taarifa kutoka barani Afrika pamoja na ulimwenguni kote kiujumla, lakini tutaanzia Afrika ambapo michuano ya CHAN inaendelea kutimua vumbi, na jana kuna michezo ambayo ilipigwa katika kundi A. Kenya ambao pia ni wenyeji walikipiga dhidi ya DR Congo na matokeo Kenya wakishinda bao 1-0, lakini katika kundi hilo pia Morocco alicheza dhidi ya Angola, Morocco akishinda mabao 2-0, na katika kundi hilo mpaka sasa anaongoza Morocco mwenye alama 3 na mabao 2, lakini pia Kenya akiwa nafasi ya pili alama 3 na bao 1, lakini pia anayefuata ni Angola, DR Congo ambaye yeye ameruhusu bao 1, lakini Angola akiwa nafasi ya mwisho ambaye ameruhusu mabao 2. Lakini pia group B jana ambalo ndo sisi Tanzania pia tulipo, Madagascar ikipiga dhidi ya Mauritania 0-0 dakika 90. Mpaka sasa Tanzania anaongoza kundi akiwa na alama 3 peke yake katika kundi, miongoni mwa mataifa ambayo yamepata alama 3 pekee katika kundi B, ambapo Madagascar yeye anafuata akiwa na alama 1, Mauritania alama 1, kwa maana ya Afrika ya Kati pamoja na Burkina Faso wao hawana alama. Ikumbukwe pia Afrika ya Kati wao hawajacheza mchezo wao, lakini pia
na hapo hapo kwenye kundi B, Madagascar walipewa kadi nyekundu. Tunamzungumzia mchezaji Mohamed Diop, alipewa kadi nyekundu baada ya kucheza madhambi ambayo walicheza wapo pungufu katika mchezo huo.
Kundi C leo Niger dhidi ya Guinea, dakika 90 Guinea ameshinda bao 1-0 na inamfanya aongoze kundi akiwa na alama 3, fuatiwa na Algeria ambaye mpaka sasa anaongoza bao 1-0 dhidi ya timu ya taifa ya Uganda akiwa na alama 3. Zinafuata pia timu za South Africa pamoja na nafikiri South Africa ndo hajacheza peke yake katika hili kundi. Kwa hiyo ipo namna hiyo. Mchezo wa Uganda na Algeria unaendelea dakika 45 zikiwa zinaelekea kutamatika, bado Algeria anaongoza bao 1-0. Lakini kesho kutakuwepo na michezo kwenye kundi D ambapo Congo Brazzaville watacheza dhidi ya Sudan, lakini pia Senegal watakipiga dhidi ya Nigeria. Ni michezo ambayo itapigwa katika kundi D hapo kesho katika michuano ya CHAN. Lakini taarifa nyingine barani Afrika ni kwamba mkutano mkuu wa 47 wa kawaida wa shirikisho la soka barani Afrika CAF utafanyika jijini Kinshasa katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo siku ya Jumatatu ya tarehe 6 mwezi wa 10 mwaka 2025, ambapo mkutano huu utawakutanisha viongozi wakuu wa soka barani Afrika wakiwemo marais wa mashirikisho yote 54 ya wanachama wa CAF, wawakilishi kutoka vyama 6 vya kanda pamoja na maafisa waandamizi wa soka kutoka sehemu mbalimbali za bara. Lakini pia rais wa CAF Dr. Patrice Motsepe yeye atakuwa ni mwenyekiti wa mkutano huo wa 47. Kwa hiyo taarifa hiyo ipo namna hiyo. Lakini taarifa nyingine kutoka Afrika ni kwamba Peter Shalulile ambaye alikuwa akikipiga katika kikosi cha Mamelodi Sundowns inatajwa kwamba muda wote atajiunga na kikosi cha Esperance de Tunis kwa ajili ya kukitumikia katika msimu unaokuja wa 2025-26. Lakini Henock Inonga Baka mara baada ya kuachwa na kikosi cha Farabati, rasmi ni mchezaji halali wa kikosi cha Kuwait FC ya nchini Kuwait katika bara la Asia. Kwa hiyo Taarifa yake ipo namna hiyo. Lakini barani Ulaya kuna michezo kadhaa ya kirafiki ambayo ilikuwa ikiendelea siku ya leo. Liverpool nimeona pia walikuwa uwanjani. Manchester United usiku wa jana, ilikuwa saa 6 leo usiku ambapo walikipiga dhidi ya Everton dakika 90 bao 2-2 zimetosha mashetani wekundu Manchester United. Kama ilivyo ada kwa Bruno Fernandes anaendelea kufanya
Huwa akosi huyo. Mwokozi wa Manchester United.
Maana yeye ni kama maji usipomnywa
Sasa
Utamuoga.
unajua msimu uliopita nafikiri season ndio mchezaji pekee wa Manchester United ambaye aliperform sana. Kwa Mwamba alifikisha goli 10 lakini pia alikuwa na assist 10. Kwa hiyo
Maana hata kama United haikufanya vizuri lakini yeye alifanya vizuri peke yake.
yes, lazima, yes, lazima. Nafikiri kuna mchezaji tushai kumzungumzia kwamba nafikiri ni Cristiano Ronaldo kipindi amejiunga na klabu ya Al Nassr. Ukisikia timu imepata magoli kuanzia 4 lazima ujue goli lake moja lipo. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni lazima kiwepo. Ili pia nafikiri kwa Manchester United kocha Ruben Amorim anatafsiri kwa game ambayo jana amepewa dhidi ya Everton. Sawa, inawezekana Everton ni timu ya kawaida lakini bado huku unatazama performance ambayo ameonyesha dhidi ya Everton, alafu mechi ya ufunguzi ya tarehe 17 ya mwezi wa 9 unafungua dhidi ya Arsenal ambaye Arsenal kwenye pre-season yake kule nchini Thailand na Singapore ambaye alikuwepo kule kaondoka na kombe, na kombe kampiga nani? Kampiga AC Milan. Kwa hiyo mimi nafikiri kwa United wanafikiria sana kwamba je, uwepo wa baadhi ya wachezaji ambao wamesajili msimu huu, lakini pia bado analia na striker kwa sababu
Hata United ni bingwa kwenye hii pre-season.
pre-season ni kombe, makombe hayaeleweki kaka haya.
Sumetaja ubingwa hata United na yenyewe
Unasikia, unaangalia uzito umecheza na nani? Kwani United acheza na nani?
hizo hizo timu ambazo wamecheza nazo sasa watakutana nazo kwenye nani, lakini cha kujivunia zaidi ni Ruben Amorim kwa maana yuko tayari yeye kusalia kwenye kikosi cha Manchester United hata kwa zaidi ya miaka 20. Pengine ni kauli ya kishujaa.
Alisema hivyo kabla ya mchezo kuchezwa dhidi ya kikosi cha Everton. Lakini taarifa nyingine tulionayo ni kwamba kikosi cha Chelsea kimewauza nyota wake takriban watatu, ambapo mchezaji wa kwanza aliyeuzwa ni pamoja na Kiernan Dewsbury-Hall ambaye amejiunga na kikosi cha Burnley kitokea Chelsea kwa paundi milioni 20. Lakini pia kwa mchezaji mwingine ni Chukwuemeka ambaye alikuwa Borussia Dortmund kwa mkopo, wameamua kumuuza moja kwa moja katika kikosi hicho. Lakini Ugochukwu, viungo wote hao wanazidi kuwapunguza.
Yes, na Chelsea nafikiri wako sahihi kwa kila ambacho wanakifanya. Kwa nini wachezaji ambao wanajaribu kuwauza ni wale ambao walikuja kwenye kikosi cha Chelsea na wamepatiwa muda, wameprove kila ambacho wako nacho, lakini mwalimu hajaridhia na hajaridhishwa na kiwango chao. Kwa kutafuta changamoto sehemu nyingine ni aina nyingine ya kwenda kutafuta, na kila ambacho Chelsea wanataka kukifanya nafikiri ni kutaka kutawala soka la dunia. Kama tunavyoona miaka mitatu minne iliyopita hatukuwashuhudia kwenye UEFA Champions League, lakini wamekuja kwenye FIFA World Cup, wamekuja kuprove na wameondoka na ubingwa. Kwa ni mafanikio ambayo wanaweza wakajivunia sana Chelsea kwa kila ambacho wamekifanya. Ndio maana kwa kile mtu akikuuliza mwenye akili timamu, ukimuuliza ya kwamba ni timu gani ambazo anazipa nafasi kubwa kwenye EPL next season kufanya vizuri, basi lazima atalitaja jina la Chelsea kutokana na kila ambacho amekionyesha kwenye mashindano yaliyopita.